Tafadhali narudia tena, Danny Mwalyelye utakaa kona nyekundu, naomba unapanda tafadhali. Lakini wakati pia Baraka Shimbeye utakaa kona ya blue. Referee yuko tayari hapa, Mwasaso kutokea pale jijini Mbeya. Yes. Watakaokuwa wanajiandaa ni Shabani Samueli Mwakasege, yeye atakaa kona nyekundu. Lakini pia Yusufu Girusi atakaa kona ya blue. Asante sana. Raundi ya kwanza ndio inaanza hivyo.
Hashimu, tulia akili. Tulia akili. Tulia akili, gari juu. Gari juu. Tulia akili, gari juu,
Yeah, raundi ya kwanza imemalizika. Hapa kona nyekundu ni kijana wetu kutokea pale jijini Mbeya, anapambana na kijana mzawa wa Tunduma. Hiyo ni Songwe na Tunduma, Songwe na Mbeya. Wasaidizi naomba mtoke nje tafadhali.
Yusufu huyu yupo tayari. Mtangaze huyu hapo Yusufu.
Yes, sahihi. Shabani Samueli Mwakasege ambaye nimetangaza mara ya kwanza na Yusufu.
Yeah, pambano limemalizika, wanaenda mapumziko hivyo. Raundi ya kwanza imemalizika, wanaenda mapumziko. Niombe tafadhali Shabani Samuel Mwakasege ambaye utakaa kwenye kona nyekundu. Wakati huo Yusufu Gilusi utakaa kona ya blue, tafadhali ujiandae. Hiyo ni raundi ya tatu inaingia.
Yusufu huyo anione mimi.
Seconds out of the ring. Wasaidizi nje ya ulingo, raundi ya pili. Samahani, raundi ya tatu.
Kwenye hii hapa kunatumika buti moja.
Yeah. Raundi ya tatu imemalizika. Raundi ya tatu imemalizika. Raundi ya tatu imemalizika. Na raundi inayofuata ni raundi ya nne, raundi ya lala salama. Raundi ya lala salama. Kila laheri mabondia. Bondia kutoka Mbeya, bondia kutoka Songwe. Raundi ya nne inafuata ya lala salama. Kila laheri mwana Tunduma mwenzetu, tunakuombea, lakini dua kwa wanambeya. Tafadhali naomba wasaidizi mkae pembeni, wasaidizi mkae pembeni. Na raundi ya nne ndo hiyo tafadhali.
Sasa hapa umeona hapa huyu bwana asipokuwepo utahitaji hii. Sawa? Yaani hii buti huyu yupo, huyu bondia yupo. Ila mwenzie usimuone mpaka saizi.
Sawa.
Kama hataonekana bondia atashuka, utahitaji hii hapa. Hii inaitwa nani? Daniel Mwashamba
Mwashambwa Visisaka Simkanga.
Simkanga. Yaani kitoka tu, yani wakishamaliza hawa, wataje hawa, waite huyu Yusufu, muite huyu Shabani na Yusufu. Wakisha nili kama hatakuwepo, kama atakuwepo watacheza.
Kama hawapo tunaita kama huyu hajafika.
Watatoka alafu kama hajafika, alafu kama watacheza na wenyewe, kama hatakuwepo na wenyewe taja nyingine.
Sawa.
Raundi ya nne imemalizika. Raundi ya nne imemalizika. Raundi ya nne imemalizika. Na kumbuka mapambano haya ya awali kabisa ni raundi nne. Tunasubiri sasa majaji watupe matokeo. Naomba tafadhali Shabani Samuel Mwakasege anajiandaa, ambaye atakaa kona nyekundu, lakini wakati pia Yusufu Girusi atakaa kona ya blue. Tafadhali kuna tangazo fupi, karibu.
Oya Masela vipi? Masela vipi? Hapa bebi mtu. Na hakikishia hapa abebi mtu, mtoto atumwi dukani. Yaani huruma sio malezi. Kama amekubali kupanda apambane. Ehe. Yaani kama amekubali kuvaa gloves apambane. Sasa lakini tunaendelea, narudi kwenye huo utaratibu. Tuandaa tupitishe maziwa na sambusa kwa wale watu wote mmetufadhili, ndio maana tulikuwa tunawaambia tunavyowafuata. Tunaombeni mtakuwa mnatuonesha tiketi samani, hatukutaka kufanya hivyo. Tumeona ndugu zetu wamekuwa makaidi. Sasa kuwatoa kwa nguvu tena, tunataka undugu uendelee, hatutaki kuvunja mahusiano. Sasa tutapokuwa tunakuja, tiketi yako tunaangalia, tukupatie maziwa na sambusa, tutafata mishkaki, tutakuja kahawa. Yaani leo wataona. Leo mtaona. Mtaona. Nasema mtaona.
Yeah. Mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Niombe nilete pointi za majaji wamezitoa. Jaji moja red corner ametoa pointi 40 na blue corner pointi 36. Jaji namba 2 red corner ametoa pointi 38, lakini blue corner amempa naye pointi 38. Lakini jaji namba 3 red corner amempa pointi 40, wakati blue corner kampatia pointi na 6. Blue corner pointi 36. Na hivyo mshindi wa pambano